Kuanzia mahakama ya mwanzo kama msimamizi wa mirathi hakufanya chochote, ameshauza mali zote. Yule mama akarudi mahakama ya mwanzo kwenda kuclaim, akapewa ushindi.
Hizi mwandishi wa habari, hizi hapa ndo nyumba zangu zenye rumu 18
Alipopewa ushindi, shemeji yake akakata rufaa High Court. High Court yule mama ameshinda, lakini yule mama hakai kwenye ile boma tena, anakaa kwenye mtaani tu.
Hiyo ni simu ya dharura iliyoita kutokea Mianzini jijini Arusha ikihusisha mke wa marehemu Godfrey Hangai ambaye anafahamika kwa jina la Margaret Tobias, ikielezwa kwamba anateseka zaidi ya miaka 17 akiishi mtaani, huku watoto wake wawili alioachwa nao na mume wake hawana mustakabali mwema wa maisha yao, huku mume wake ikielezwa kwamba alikuwa anamiliki mali ambazo zilikuwa zinaongezeka thamani kila kukicha, ikiwemo mashamba, viwanja, trekta, nyumba za kupangisha katikati ya mji, maeneo ya Mianzini.
hadi huku hazijauzwa. Ndio mwandishi wa habari. Na hivi tunakoelekea ni kiwanja ambacho shemeji yangu na amekiuza, kimejengwa gorofa. Sijapata hata shilingi 100. Na hapa kwenye ukuta hivi
Akikusanya mali zake kwa ujumla, anadai kwamba zinakaribia kiasi cha bilioni 4 za Kitanzania, lakini anaishi maisha ya tabu na mateso, huku akiwa anakopa na kuomba fedha kwa watu kama mtu asiyekuwa na uwezo.
kwa nadaiwa, mimi nimekopa hela za watu. Sasa hivi siwezi hata kulala nyumbani. Natoka asubuhi na mapema sababu natoroka madeni. Ikiwa shemeji yangu amekuwa anamiliki vitu vyangu,
Margaret kupitia simu ya dharura leo hii anapaza sauti kuomba serikali ingilie kati imsaidie baada ya kupata hukumu katika mahakama kuu iliyompa nguvu ya yeye kumiliki mali za mume wake, lakini anamuogopa shemeji yake huyo akidai kwamba amemtishia maisha, hivyo hawezi yeye kumiliki tena hizo mali ama kuzisogelea.
mama kama hii na serikali nisaidie, namuomba Mama Samia anisaidie, na mkuu wa mkoa Paulo Makonda na Gwajima waziri anisaidie jamani, mimi sina hela, siwezi tena, sina pesa ya kutafuta madalali wa kumtoa shemeji yangu pale kwangu anakoishi na kukusanya mali za marehemu mume wangu. Kwa majina yangu naitwa Margaret Tobias. Mimi ni mke wa Godfrey Hagai. Godfrey Hagai alikuwa ni mume wangu. Tulikuwa tukiishi Mianzini, kata ya Kiurei hapa Arusha. Lakini tuliishi, lakini mume wangu alifariki. Akaniachia watoto wawili, wa kike na wa kiume. 2006. Watoto akiwa huyu wa kwanza alikuwa na miaka 2, mmoja alikuwa na mwaka na nusu. Walifatana. Lakini baada ya hapo shemeji yangu ambaye ni Benjamin Hagai Laizer, tukakaa kikao kama boma, akateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa sababu mimi nilikuwa bado kwa mila za Kimasai. Nikaambiwa huyu ndo atakuwa msimamizi wako na nikakubali. Tukaenda mahakama ya mwanzo kufungua mirathi. Baada ya hapo shemeji yangu huyu Benjamin Hagai alikuja kunifukuza na akahamia kwangu. Watoto nikazuiliwa mama mkwe wangu kipindi akiwa yuko hai. Mimi nikaondoka nikaacha watoto. Baada ya hapo muda kwenda mtoto akiwa Pray God akiwa darasa la 4, nikapigiwa simu na majirani. Pray, Mama Recho, mtoto anateseka huku, mtoto anapigwa kama vile anauliwa. Njoo chukua mtoto, na mtoto sasa hivi hajulikani hata aliko. Nikatafuta jukumu la kumtafuta mtoto wangu. Nikampata Kilombero sokoni. Baada ya kumpata mtoto wangu nikamchukua, nikamficha, nikampeleka kwa mama yangu akiwa darasa la 4. Baada ya hapo tukakaa, Pray amefika form 3. Nikamtafuta shemeji yangu pamoja na mawifi zangu kwa amani kwamba mtoto niko naye. Lakini baada ya kufika bomani shemeji yangu hakutaka kunielewa. Akaniambia, wewe umekaje na huyu mtoto? Huyu mtoto hapa ni kwao? Hapa sio kwao. Akamfufua baba yake kaburini. Nikiwa na wifi zangu, wifi zangu wakasema kwa hiyo huyu mtoto si moja hii familia. Huyu shemeji yangu Benjamin Hagai Hakuwa na jibu kwa saa hiyo. Akawa anaonyesha jazba, tukaamua tuondoke. Kuepusha shari, tukaamua tuondoke. Baada ya kuondoka, nikakaa kama mwezi. Wifi yangu akanipigia kwamba Benjamin anahitaji wazazi wangu ambao ni wakwe aongee nao. Akaulizwa, wakwe unataka kuongea nao nini? Akati wakwe hao wamekutunzia mtoto ambayo ni mjukuu. Akasema anachohitaji ni wazazi wangu. Mimi nikamtafuta shemeji yangu ambaye anaitwa Emmanuel Hagel Liza. Nikamueleza, shemeji, nimekuja, nilishamleta Prey kwa shemeji Benja, lakini amemkataa mtoto, amesema akamfufue baba yake kaburini, pale si kwao. Kwa hiyo shemeji yangu Emmanuel akabeba hilo jukumu, tukaanza vikao. Baada ya kuanza vikao, shemeji yangu Benja alikaidi na akasema hahitaji vikao pale kwenye nyumba yake. Akiwa pale sio kwake, pale ni kwa marehemu mume wangu Godfrey Hagaeli. Baada ya hapo tukaambiwa twende ofisi ya kijiji. Tukaenda ofisi ya kijiji ikashindikana. Tukaambiwa twende Inaboisho, suluhisho. Kufika Inaboisho akasema mahakama ndio itamsaidia, mimi niende mahakamani. Mimi nikaenda mahakamani, mahakama ya mwanzo tukaanza kesi, Mungu akanisaidia nikashinda. Benja kwa sababu shemeji yangu Benja kwa sababu ana uwezo wa pesa akanipiga rufaa. Nikaenda rufaa mahakamani, mahakama ya wilaya, nikashinda.
Ya wilaya.
Benja sina hela, akanipiga tena rufaa nyingine
Mahakama ya mkoa.
mahakama ya mkoa, sina hela, nimeshinda.
Nenda kwa rufaa tena
Ameenda kwa rufaa tena kwa jaji.
kwa jaji
Kwa jaji nimeshinda. Naiomba mahakama kuu.
huyo.
Sasa ndo niko kwenye utekelezaji wa kukusanya vitu vya marehemu mume wangu. Naomba serikali nisaidie kwa sababu sina hela.
Kwani yeye baada ya hiyo rufaa amekataa kukupa vitu vyako?
Amekataa kunipa vitu vyangu kabisa na sisubutu hata kumtafuta.
Ni mali gani ambazo mume wako aliziacha?
Mali alizoacha mume wangu ni mashamba, nyumba za kupanga.
Kwenye mashamba hapo ya ukubwa gani?
Mashamba kuna Kisongo, kuna Sombetini, kuna Ngaramtoni.
Kisongo.
Kisongo eka 15,
Ngaramtoni.
Ngaramtoni eka 3, Sombetini eka 1. Ndio.
Ehe, kingine?
Nyumba za kupanga za udongo rumu 18.
Rumu 18.
Ndio.
Ambazo chumba kimoja kinapangishwa shilingi ngapi sasa hivi?
Chumba kimoja kwa sasa kinapangishwa 20,000.
Ehe, na kuna kingine ambacho labda umesahau?
Ndio, kuna kiwanja ambacho sasa hivi kimejengwa. Ndio.
Kimejengwa nini?
Kimejengwa gorofa kwa biashara.
La biashara.
Ndio.
Baada ya kutoka mahakamani labda
Kuna kiwanja kingine Mianzini. Hapo kilikuwa ni kiwanja ameuza, kimejengwa gorofa tena. Ndio.
Hapa katikati ya mji.
Hapa katikati ya mji.
Na baada ya ile hukumu, wewe ulimfuata labda ukamwambia bana, mahakama imesema hivi, nipatie vitu vyangu?
Ndio. Mwandishi wa habari, sisubutu kumfuata kwa usalama wangu. Ananitishia, sitaweza kumfuata.
Kwa hiyo unachoomba ni nini?
Ninachoomba, naomba serikali ya Mama Samia inisaidie niweze kupata haki yangu na watoto wangu. Mimi sasa hivi nimekuwa ni wa kupanga, mimi nimekuwa nadaiwa, mimi nimekopa hela za watu. Sasa hivi siwezi hata kulala nyumbani. Natoka asubuhi na mapema sababu natoroka madeni. Ikiwa shemeji yangu anakuwa anamiliki vitu vyangu. Mama kama na serikali nisaidie. Namuomba Mama Samia anisaidie na mkuu wa mkoa Paulo Makonda Na Gwajima waziri anisaidie jamani, mimi sina hela, siwezi tena.
Watoto wanaishije?
Watoto wametawanyika na nini, mwandishi wa habari, watoto wangu wamenikata, wanasema mama utakufa na kesi. Kwa watoto wanaogopa. Ikiwa wa kiume alimtishia kwenye simu, akamwambia wewe unataka nini? Wewe sio familia hii. Ndio hivyo.
Wa kike yupo wapi?
Wa kike yupo na alikuwa kwa mama juzi, na amesema anataka kupanga nyumba aishi maisha yake. Anaogopa, anasema yeye hawezi kesi. Mama wewe unang'ang'ana kesi kwa nini? Kama ni haki yenu, kuna leo na kesho sipo. Nawatetea nyie.
Kwa mali zote ukizijumlisha thamani yake ni shilingi ngapi?
Mali zote za mume wangu nikizikusanya ni zaidi ya bilioni 4. Ndio.
Kwa hiyo sasa hauna hela ya kukazia hukumu, hauna hela ya kutafuta mawakala manini madalali wa mahakama, hauna nini ambacho kinaweza kurudisha vitu vile.
Sina hela mwandishi wa habari.
Hela ambayo unaitaka ni ipi ili upate vitu vyako?
Sina. Hela ambayo naitaka kwa sasa ni kukaza hukumu na nadaiwa na mawakili ili niweze kulipa hela za watu.
Sasa uende ukachukua, maana umeshinda. Yaani kinachokuzuia usichukue vitu vyako?
Siwezi kwa sababu sitamweza mimi kama mimi. Serikali nisaidie. Siwezi.
Umejaribu kuwatafuta polisi?
Nimejaribu lakini sijui nisemeje mwandishi wa habari.
Haujui pa kuanzia.
Sijui pa kuanzia. Ndio.
Mawasiliano yako ya simu, mtu anataka kukusaidia?
Mawasiliano yangu ya simu ni 0768 18 6602.
Tena?
Jina 0768 18 6602. Ndio.
Mtu akikutafuta ajue anakutana na nani?
Anakutana na hapa Joyce Kombo, lakini mimi nimetumia jina la mahakamani la ubatizo Margaret Tobias.
Hello.
No.
Habari yako bwana Benjamin Agai?
Nzuri.
Naendeleaje ndugu yangu?
Nzuri za kwako.
Sawa. Naitwa Korumba.
Eh?
Nasema naitwa Korumba.
Ah.
Ni mwandishi wa habari.
Ah.
Tuna hili jambo la shemeji yako na wewe ambalo ameshinda kesi mahakamani, na unapaswa umkabidhi mirathi yake ambayo ni mke wako. Umefikia wapi?
Eh?
Sijui umefikia wapi kwenye kukabidhi mirathi ya mdogo wako kwa mke wake ambayo kesi alishinda mahakamani.
Wewe ni mwandishi wa habari?
Eh.
Wa wapi?
Global TV.
Ah.
Ndio nitaka nipate ufafanuzi, umefikia wapi?
Yeye anakuambia ameshinda kesi.
Yeye anasema kwamba alishinda kesi ukakata rufaa, akashinda tena ukakata rufaa na akashinda tena. Na amenionyesha hizo karatasi za hukumu.
Sasa kwa hiyo anatakaje yani?
Yeye anachotaka umpatie hizo mali za mume wake kwa sababu mahakama imeelekeza hivyo.
Sasa ningemwelekeza utaratibu kama unajua sheria.
Labda wewe unikumbushe utaratibu, mahakama ikishasema si unampa tu au kuna utaratibu mwingine?
Kesi huwa ikihukumiwa alafu ikisemekana mwenye kutokuridhika wakati rufaa inakuwaje? Yani kwako kwa mfano.
Hayo maelezo umempatia, maana yeye anasema ni kwamba hukumu imetoka, wewe umezuia vitu na unamtishia maisha yake pamoja na watoto wake. Kwa hiyo ameshindwa hata kuja kudai kwako hiyo haki yake.
Labda mwambie akamuulize mwanasheria kwamba afanyeje ili aweze kupata haki yake.
Haki yake inatakiwa ipate kwako, sio kwa mwanasheria. Wewe uko tayari kumpatia hiyo haki yake?
Ndio nakwambia. Mwanasheria wake atampa mwongozo kwamba ili upate haki yako bila vitisho vya benga, fanya hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo wewe uko tayari kumpatia hiyo haki ikiwa atapitia kwa mwanasheria wake?
Labda nikwambie kwa kifupi, kesi hiyo imeshakatiwa rufaa.
Umekata rufaa baada ya hiyo hukumu ya tatu ya yeye aliyoshinda sasa?
Ndio.
Kwenye mahakama gani umekata sasa?
Mahakama husika yeye tayari anayo summons bwana.
Hapana, hajaniambia mimi hiyo habari ya summons. Kwa hiyo ungenisaidia kujua ili nikamilishe taarifa yangu. Niseme bana Benja nilipomtafuta yeye alisema kwamba hajaridhishwa na maamuzi hayo ya kabidhi hizo mali, amekata rufaa.
Mimi nishakata rufaa na kesi ni tarehe 9 mwezi wa 10. Anayo summons, wakili wake amepata summons. Kwa hiyo ndio mwisho wa maelezo yangu.
Miaka 17 anadai kwamba haukufanya chochote cha kumkabidhi yeye mali au watoto wa marehemu. Hiyo miaka yote 17, kwa nini hujafanya hivyo?
Kwa hiyo sasa unauliza kama nani?
Mimi nauliza kwa faida tu ya waliomsikiliza yeye ili waone kama ulihifadhi hizo mali kwa nia njema ama la.
Kwa kweli mimi sitaki kuongea sana masuala hayo kwa sababu kwanza iko mahakamani na yeye kwa kuwa anayo summons tayari akatoe hoja zake mahakamani tu.
Ni kweli.
Maana tukianza kuongea
Sasa swala umesema ndio umefungua kesi mahakamani ya rufaa. Ukishafungua kesi bado haijaanza kusikilizwa, bado tuna nafasi hiyo ya kuongea nje ya mahakama kama hivi ambavyo nimepata nafasi ya kuongea na wewe.
ndio hivyo, hata walipewa nafasi ya kuongea wakakataaga, na tunajua sababu ya kesi kuhukumiwa hivyo, lakini anyway tusiongelee sana. Kwa hiyo yeye ndiye anayemwambia akamuulize wakili wake kwamba iwapo mtu anazuia haki yake na hukumu imeshatoka na afanyeje, hivyo ndio atapata majibu.
Lakini pia malalamiko yake mengine anadai mali za marehemu umeshaanza kuuza, imejengwa magorofa, zimejengwa nyumba za makazi, hivyo wakati kama kesi ziko mahakamani, kwa nini unaendelea kuuza hizo mali ambazo bado zina mgogoro?
Sasa yeye akaambia mahakama.
Sasa muda wa kuiambia mahakama upo na muda wa kuilalamikia serikali au jamii kama alivyofanya leo pia ndo wakati wake amefanya hivi.
Sasa kitu ambacho iko mahakamani kibaki huko huko, yeye apeleke mahakamani malalamiko hayo.
Kwa hiyo Bwana Benja, wewe unaiheshimu mahakama. Sasa mbona imefanya maamuzi mara mbili mara tatu, lakini bado haujatekeleza hata moja katika yale ambayo mahakama ilishaamua?
Mahakama inahukumiwa kesi, inahukumiwa, wanasema kama hujaridhika unakata rufaa, kama hujaridhika unakata rufaa. Sasa kama ilikuwa sijaridhika,
Sawa, katika kukata kwako huko rufaa, labda wewe ambacho hujalizika ni nini? Huyu sio mke halali wa marehemu, wale watoto sio halali wa marehemu au ni nini?
kwa heri bwana,
Nijibu hili alafu niage. Aya, la mwisho kabisa labda Benja. Hili linaweza kuwa ni swali gumu, lakini la mwisho, watoto wa marehemu unafahamu wako wapi kama msimamizi wa mirathi?
muulize mama yao,
Sasa unasimamiaje vitu ambavyo vya marehemu lakini watoto wake huwajui hata wali?
muulize mama yao atakuambia wako wapi.
Ukoo ulioacha watoto chini ya mikono yako, sio chini ya mama yao. Bwana Benja, mimi naomba tu unipe ushirikiano kwa sababu mimi sikulaumu wala sikulazimishi ujibu unachokitaka. Ila nataka tu utoe majibu ambayo kila anayesikiliza aone Benja ni mtu wa namna gani.
Benja yuko hivyo, hana shida. Kama anasema kuna mali nimeuza za marehemu, apeleke ushahidi mahakamani, haina neno.
Anasema thamani ya utajiri wa mume wake ulikuwa unakaribia bilioni 4 za Kitanzania, lakini umeshaanza kuzitapanya.
Sasa sijui natakiwa apeleke mahakamani akaseme hii ilikuwa hii, hii ilikuwa hii, ndio hivyo.
Lakini miaka 7 ni mingi Benja. Kwa nini hujafanya chochote hata kuwarudishia hata shamba basi au kijiko?
Muulize hao watoto aliwaacha kama kuna umri gani, najua wamesoma mpaka la ngapi na wamesomaje.
Anasema mtoto wa kiume ulimfukuza akiwa mdogo, akiwa darasa la 4 ulimtimua kwa sababu ni mrithi wa mali za baba yake, kwa hiyo ulimuona ni hatari kwako, ukamtimua, ukawa unampiga piga hadi akaondoka.
Ndio hivyo sasa, angeenda kueleza mahakama kwamba ndio hivyo, apeleke ushahidi. Alafu jamii iko
Sasa kwenye kupeleka mahakamani ndo alipeleka, ndo maana akashinda kwenye ngazi zote hadi hii ya leo anahukumu kwamba ameshinda kutokana na huo ushahidi aliopeleka huko.
na mimi nitakuwepo. Sasa mimi sijui, sasa aendelee kusubiri rufaa, alafu naye akishinda kwenye rufaa si basi.
Okay, lakini hii kesi iliyoisha unafahamu kwamba alishinda. Swala la kushinda kwake unafahamu kabla hujakata rufaa.
Kushinda kwake alishindaje? Mimi ninachojua sijaridhika na maamuzi yaliyotolewa na mahakama. Basi.
Na ili uridhike wewe, maamuzi gani ulikuwa unatamani yafanyike?
Kwa heri bana.
Benja, maliza hilo. Wewe maamuzi gani ulitakiwa mali za marehemu upewe wewe, asipewe mke wala mtoto au watoto wake? Ndio ungeona mahakama imekutendea haki.
Kwa heri, kwa sababu hujui vitu vya msingi vilivyoko ndani ya tatizo hili. Ataongea mengi, lakini hata yeye anajua tu kuna nini, ila hatasema hivyo vilivyoko kwa upande wake, kasoro zake hata jisema. Kwa hiyo kwa heri bana.
Sasa ukiacha kasoro zake, watoto nao wana kasoro gani labda bana Benja?
Hebu niache tu. Niache tu.
Sawa, naweza nikakupata wapi?
Kwa lipi sasa na tumemaliza mazungumzo?
Kuna uwezekano tukionana ukawa na ushahidi ambao kama mwenzako amenipa ushahidi wa kushinda hizi kesi na wewe ukanipa ushahidi wa vile unavyovimiliki, labda kama unavimiliki kisheria vya marehemu mdogo wako.
Oh. Nimekuambia hivi, yeye kama anasema kuna mali nimeuza, mahakama sijui inatoa haki, anapeleka hiyo.
Yeye anachosema kwa sasa hana hela ya kukazia hukumu na kuwatafuta madalali wa mahakama kwa ajili ya kulazimisha wewe ukusanye hizo mali zenye zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania, ili sasa yeye azifaidi na watoto wake, kwa sababu ni haki ambayo amepewa na mahakama.
Mtafutie sasa.
Sasa mimi namtafutiaje bwana Benja wakati shemeji yake wewe upo, unaweza ukatoa tu bila yeye kuingia gharama, ukasema kwamba mahakama kama imeamua hivi na huyu kweli ni mdogo wangu aliyefariki, huyu ni mke wake na hawa ni watoto wake, kwa nini tuachie tu?
Nimeomba sana kwamba hebu tuache hili swala, maana maneno mengi tutaongea tusipate majibu.
Kwa hiyo rufaa ambayo unadai umefungua, ukishindwa, kwa sababu ndo mahakama ya mwisho, ni mahakama ya rufani, yeye ana hukumu ya mahakama kuu hapa, utaridhika na hayo maamuzi au utachukua hatua nyingine zaidi ikiwa ukashindwa?
Kama kuna hatua nyingine za kuchukuliwa zinachukua tu.
Sasa kwa mahakama hiyo ndo mahakama ya mwisho kabisa ya kutoa maamuzi. Sasa itaonekana kwamba hauziamini mahakama na ulisema hapo unaheshimu mahakama.
Benjamin Hangai anakueleza kwamba hata kwenye mahakama ya rufani ikiamliwa kwamba yeye hana haki ya kusimamia mali hizo za mdogo wake na akiamliwa azikabidhishe kwa shemeji yake pamoja na watoto, hayuko tayari kukubaliana na maamuzi hayo. Atatafuta njia nyingine zaidi za kutafuta haki ya kumiliki mali hizo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na hii ni habari ambayo inaangazia kadhia ya wajane wengi ambao wanateseka na mirathi za wanaume wao baada ya kufariki. Huyu miaka 17, wengine wanakufa kabisa hawajapata chochote kutoka katika jasho ambalo walichuma pamoja na wenza wao. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.